Bado kusafiri, tunaenda na Roho Mtakatifu au unauacha nyumbani?
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yangu naitwa Sebastian Jefoto Ngo. Namshukuru Mungu kwa nimeweza kusoma kitabu cha Yohana kwa sura ya kwanza mpaka 21. Ufunuo wangu katika sura ya 7 na ule mstari wa 12 mpaka 14. Nasema hivi: kukawa na manung'uniko mengi katika mkutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anadanganya makutano. 13. Walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi kwa sababu ya kuogopa Wayahudi. 14 ambayo neno langu liko hapa inasema hivi: hata ikawa katika siku Yesu akwea kuingia hekaluni akafundisha. Kitu ambacho mimi nilipata kwa upande wangu katika kumtafuta Mungu hapa, nilipata kitu kinaitwa kibali. Kwa nini kibali? Yesu alipokuwa akifundisha, na Yesu wakati akiwa anafundisha, kumbuka Yesu alikuwa anapitia changamoto nyingi sana. Sasa alikuwa akipigwa vita na watu mbalimbali, ikiwemo Masadukayo, Mafarisayo na jamii ambayo ilikuwa ikimzunguka. Lakini hata Yesu asubuhi ya leo ni swala la kujiuliza, kwa nini Yesu alipokuwa akienda hekaluni alikuwa anapata kibali na wale wale ambao watu walikuwa wakimkataa? Maana yake Yesu mwenyewe alikuwa amepata kibali kutoka kwa Mungu Baba. Na wewe hata katika maisha yako kama hupati kibali sehemu yote ile pale, kibali ni mlango, kibali ni mafanikio, kibali ni utajiri. Hata wewe kama unakuwa kuna kibali katika maisha yako, basi kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza usivipate kwa sababu ya kibali. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe siku ya leo kwambia tafuta kwanza kibali mbele za Mungu, baada ya hapo hivyo utapata kwa mbele za wanadamu. Mungu awabariki.
Pigie Bwana makofi ya utukufu.